Leo tunaangalia changamoto mbalimbali kwa mama mjamzito. Tunaanzia kutoka kichwani mpaka juu. Sasa tuangalie kuanzia kichwani. Je, mama mjamzito au anasumbuliwa na nini mara nyingi? Kichwani huanza nywele, mara nyingi nywele huwa zinanyonyoka au zinatoka. Sio wote ila walio wengi nywele zinatoka. Kwa hiyo usiwe na hofu, kwa hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Baada ya kujifungua basi hali hiyo itaisha kabisa. Lakini macho utakuta unaangalia, kama utakuta macho meupe sana, basi ujue hapo kuna upungufu ya nini? Upungufu wa damu. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula vinavyoongeza damu, hasa mboga za majani kwa wingi na nyama na vitu vyote ambavyo unavyoona kwamba vinaongeza damu. Unashauriwa basi kutumia vitu kama hivyo. Lakini midomo na pua. Pua mara nyingi utakuta unajikuta hata ukiangalia katika kioo unaona kama pua yako imekuwa kubwa. Basi hiyo ni hali ya kawaida kabisa, maanake baada ya kujifungua hali hiyo itaisha kabisa. Midomo, mama mjamzito, midomo mara nyingi inakauka, na hii basi inatokana kwamba kutokunywa maji ya kutosha, kwa sababu kule ndani kuna wawili, sasa hauko peke yako, mpo. Kwa hiyo maji unayotakiwa kunywa unywe walau unywe maji mara kwa mara. Tunajua basi kwa mama mjamzito ana ile hali ya kwenda chooni maji mara kwa mara, kwa sababu mtoto anakuwa na nafasi katika kile kibofu, anakandamiza kibofu, kwa hiyo kibofu kinakuwa na nafasi ndogo, ndio maana anakuwa na haja ya kwenda chooni, ya kwenda kukojoa mara kwa mara. Hata hivyo basi, japokuwa unaenda chooni mara kwa mara, lakini unashauriwa kunywa maji. Kwa hiyo kunywa kidogo kidogo kama chai. Tulifundishana hiyo method namna ya kunywa maji, ukiangalia katika video nyingine basi utaona namna gani ya kunywa maji kitaratibu, ili yayo maji yachukuliwe vizuri katika seli na hautoweza kwenda mara nyingi mara nyingi chooni. Hiyo ni midomo. Kwa hiyo midomo inakauka, maana ni dalili ya kunywa maji. Lakini kitu kingine sasa, shingo. Utakuta shingo kuna kitu kinaitwa kuna kitu hapa kinaitwa thyroid gland. Hii ni kwa ajili ya kusaidia hormones. Hizi hormones ambazo haitakiwi kuwa nyingi, maana ina balance, haitakiwi kuwa nyingi wala haitakiwi kuwa chache. Kwa hiyo unashauriwa mama mjamzito, kwa hiyo katika ukiona kama kuna dalili za aina, kwa mfano uchovu, ukiwa uchovu mwingi, ukiwa unaona katika shingo labda kuna hali yoyote kama vile ya kuvimba, labda shingo imevimba, yale yanaitwa manini yale thyroid gland inawezekana ikawa low au ikawa very high, lakini mara nyingi ni low. Na hiyo basi unashauriwa ukiona kile chochote au maumivu ya kwenye koo labda, ukiona dalili zote nilizozitaja hapo mwanzo, basi unaweza ukaenda kwa hospitali na ukaelezea, kwa kuwa atakuchukua damu na kuangalia, ili kama ni ndogo basi itakusaidia, utapewa vidonge kwamba kutumia kila siku, hata kama ukiwa mama mjamzito basi haina shida kabisa, vidonge vya kuongeza thyroid. Asante sana. Sasa tumeangalia leo kichwa tu, kwa hiyo usikose kipindi kijacho. Sasa tutaangalia kuanzia kifuani, nini changamoto ukiwa mama, kama mama mjamzito kifuani, na tutaangalia kifuani kuna matiti, lakini tutaangalia pia tumboni kwa mfumo wa digestion, hasa changamoto gani katika tumbo au mabadiliko mama mjamzito ambaye anaweza kuyazingatia, na je, ni yapi ni kawaida na ni yapi anapaswa kwenda hospitali mara moja. Asante sana. Basi mpaka video nyingine. Una mtazamo gani? Tuandikie hapo. Bye bye.